Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya ajabu ambayo ametukirimia jioni ya leo, ikiwa ninaona wengi wa wale waliokuwa wakiweka maneno haya hewani, kila mmoja anasema ya kwamba mkutano unaelekea kwisha leo, ikiwa labda itakuwa ni siku ya mwisho ya kuweza kupeperusha vipindi hivi mahali hapa. Nina imani ya kwamba vimekuwa vya mibaraka kwenu. Ninajua ya kwamba tumekuwa tukifanya somo nusu na tumalizie siku nyingine, na ni hakika kwamba kesho huenda tusiwe na kipindi hiki cha jioni. Hata hivyo, ni ombi letu kwamba Mungu akiwezesha tuweze kuwa nacho. Nataka niweze kuangazia somo hili ambalo la msingi sana kwetu sote kama watu ambao wanapenda kumcha Mungu, na kwa sababu hiyo basi tunapotaka kuliweka somo hili hewani, ninaomba ya kwamba hata na serikali iweze kutupatia nafasi kwamba tulipeleke mpaka mwisho, ili kwamba tusiwe na sehemu ya kurudia ama kuachia watu njiani na wakawa na maswali mengi. Basi kwa hiyo na kwa rehema za mbingu, nina imani ya kwamba uongozi wa serikali sehemu hii wameweza kusikia na wameweza kuliitikia ombi letu, na tuombe tuweze kuanza. Baba yetu na Mungu wetu ishie milele, tunakushukuru kwa wema wako wa ajabu maishani mwetu. Asante kwa kuwa umeishikilia anga kwa majuma mawili, umeshikilia mitambo kwa majuma mawili, umetupatia nguvu kwa majuma mawili, na neno lako tumelinena mahali hapa. Wakati huu tunapoleta kipindi hiki hewani, tunakuomba ukatimizie hayo kwa ajili ya siku ya leo. Wana na binti zako wanaposikiliza neno lako jioni ya leo, tufundishe sisi pamoja nao, ili sote tuweze kuandalika kwa kurudi kwako mara ya pili. Tusamehe wingi wa dhambi na makosa yetu, na tutakasike machoni pako. Wacha jina lako litukuzwe. Tuanzapo uanze nasi na umalize pamoja nasi, maana ni kupitia kwa Yesu Kristo aliye Bwana na kuhani wetu mkuu tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante sana. Karibuni katika somo letu la jioni ya leo. Leo ninataka kuzungumzia somo ambalo ni la maana sana kwa Mkristo awa yeyote, na kwa yule ambaye pia hajamwamini Kristo, na kwa mtu mwingine wa dini iwa yoyote, kwa sababu ya kuwa somo hili linatujumuisha sote na kutuweka mahali panapostahili. Mada yetu ya jioni ya leo nimeipatia kichwa kinachosema msalaba wa wokovu. Upi ni upi msalaba wa wokovu? Na hili swali linaweza kuonekana kuwa rahisi sana kwa Wakristo wengi, maana wanajua ya kwamba msalaba unaoleta wokovu ni wa Yesu Kristo. Lakini leo nataka nione kwamba hata labda kama Wakristo wangepewa mtihani huu wa kuulizwa upi ni upi msalaba wa wokovu, wengine wangelikosa swali hili, maana wangejibu isivyofaa. Hata ingawa wanalijua jibu la kweli, lakini wangelichagua jibu ambalo si la kweli. Ni kwa nini niseme hivyo? Nataka nikualike tusome pamoja ili tuweze kuelewa. Basi kama ilivyo desturi yetu, aya yetu ya kutuongoza 34:16 Isaia anatukumbusha tena leo, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Nataka nikuulize nawe jioni ya leo ya kwamba uweze kushirikiana nami tupate kutafuta pamoja ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na tuweze kusoma. Kitabu tunachoangazia hapa ni Yohana 19, na kabla hatujasoma pale, ningeomba kuirudia nukuu hii. Ni kitambo kabla sijaisoma tena. Mwandishi anasema hivi: heavy on the heart, truth is independent of opinion. By its very definition, truth is intolerant of error. Every aspect is petitioning the conscience for acknowledgement. The individual, however, holds the key to admission or rejection. Kwa hiyo kila mmoja ana uhuru wa kuchagua, lakini ukweli unabakia kuwa ukweli. Hautajali mimi nimechagua nini, hautajali wewe ukachagua nini, bado ukweli unajisimamia, na ukweli ni kutokuvumilia makosa, na kila mtazamo wa ukweli ukayashawishi mawazo ya mwanadamu kwamba yaweze kukubali wa ukweli. Lakini sisi sote tulioko hapa tuko na uhuru wa kukubali ama kukataa ukweli. 19 Yohana 16 mpaka 18, Biblia inasema maneno haya: basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Huyo ni Pontio Pilato, baada ya kumhukumu Yesu Kristo kwa Akauawe, akamtia mikononi mwa watesi wake ili akasulubiwe. Nao wale watu wakampokea Yesu akatoka. Sasa walipompokea Yesu akatoka hali akijichukulia msalaba wake. Neno kujichukulia sio kujitwalia, bali ni kujibebea. Yesu Kristo akajichukulia msalaba wake, yani akajibebea mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Kwa hiyo Yesu alipofika Golgotha, nini kilichofanyika? Biblia inasema wakasulubishwa huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Sasa hapa kuna jambo ambalo wasomi wengi wa Biblia hulipita kwa kasi mno na wakakosa kulizingatia. Yohana anasema ya kwamba Yesu alipotoka katika Pretoria ya Pontio Pilato, alitoka hali akijichukulia msalaba wake. Lafzi inayokuja hapa ni ya umoja. Alichukulia msalaba, hakubeba misalaba. Na safari ikaanza. Wanapofika Golgotha, Yesu hakusulubiwa peke yake, akasulubiwa na watu wengine wawili, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Swali linakuja, je, hii misalaba mingine miwili iliyotumika kusulubisha hawa watu wengine wawili ilitoka wapi? Maana Biblia inatuambia Yesu alibeba msalaba mmoja. Je, ile mingine miwili ilitoka wapi? Tunapolitafakari hilo, tumuulize na Luka. Je, Luka uliona misalaba mitatu ama uliona msalaba mmoja? Luka 23 aya 26 na ile ya 33. Biblia inasema, na walipokuwa wakimwondoa, yani walipokuwa wakienda na Yesu, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkrene. Huyu bwana aliyekamatwa alikuwa anaitwa Simeoni na alikuwa ametoka maeneo ya Krene, ndiyo anaitwa Simoni Mkrene, aliyekuwa ametoka shamba. Na walipomkamata akafanyaje? Maandiko yanasema wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Hawakumtwika misalaba, walimtwika msalaba, bimaana ulikuwa ni mmoja, auchukue nyuma yake Yesu. Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye. Kuna koma pale. Ikifika walipomsulubisha yeye, ndugu zetu Waislamu wanasema yeye ni Simoni Mkrene, sio Yesu. Maana Qur'ani inafundisha kwamba Yesu hakusulubiwa, walibabaishiwa wakapewa mtu mwingine, na Yesu hakusulubiwa akafa. Sasa wanaposoma yeye wanasema Simoni Mkrene. Nami nataka niwafundishe leo ya kwamba haiwezekani aliyehukumiwa akawa ni huyu na akasulubishwa mwingine. Aliyekuwa amekatiwa hukumu ya kusulubishwa alikuwa ni Yesu Kristo. Simoni Mkrene hakuwa amekatiwa hukumu ya kwamba auawe, na ndipo aliyesulubishwa ni Yesu Kristo, sio Simoni Mkrene. Maandiko yanasema na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Kwa hiyo Yesu akasulubishwa na wahalifu wawili, lakini jambo liko pale pale. Yesu kabeba msalaba mmoja, Golgotha kaonekana misalaba mitatu. Je, hii misalaba mingine miwili ilitoka wapi? Wakristo wanaosoma Biblia sasa tuanze kutathmini na kulitazama jambo hili kwa undani. Ile misalaba miwili iliyotumika kusulubisha wale wahalifu waliokuwa pale Golgotha ilitoka wapi? Unapolitafakari swala hilo, nataka tuinjike swala lingine ili tuweze kuangazia yote mawili kwa pamoja. Sasa huyu Yesu alisulubishwa lini? Maana tunajua alisulubishwa na alikuwa amebeba msalaba mmoja, lakini Golgotha ikawa mitatu. Je, alisulubishwa lini? Twende katika sura ya Luka 23 aya yake ni ile ya 50 mpaka ile ya 56. Biblia inasema, na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki. Biblia inamthibitisha Yusufu kwamba alikuwa ni mtu mwenye haki. Alifanyaje? Wala hakukubali shauri na tendo lao. Yaani Yusufu alikuwa hakukubali shauri na tendo la kumsulubisha Yesu Kristo. Akafanya nini? Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena autazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo Yusufu alifanyaje? Biblia inasema ya kwamba mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka apewe mwili wa Yesu. Alipokwisha kupewa ruhusa ya kuchukua mwili akauzike, maandiko yanasema Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Kwa hiyo siku aliyokufa Yesu, Biblia inasema ilikuwa ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Kisha nini kilichofanyika? Biblia inasema na wale wanawake waliokuja naye, yani waliokuwa wamekuja na Yesu toka Galilaya, walifuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Kisha wakafanya nini? Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa. Maandiko yanasema Yusufu kaenda kwa Pontio Pilato akaomba mwili wa Yesu aende kuuzika, na Biblia inatuambia siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio, na wale wanawake waliokuwa wamekuja na Yesu kutoka Galilaya wakataka kujua bwana wao aliyekufa atazikwa wapi. Wakamfuata Yusufu, wakaliona kaburi na wakaona jinsi mwili wake ulivyolazwa pale. Wakarudi nyumbani, wakafanya marhamu na manukato ya kupaka mwili. Hiyo ndio ilikuwa desturi ya Israeli. Mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, alafu wanapakwa mafuta kwa siku tatu, na baada ya siku tatu wanamwacha, maana kama atakuwa amezirai tu atainuka baada ya hizo siku kabla hizo siku tatu, lakini kipindi ya tatu wanajua kweli amekufa. Kwa hiyo hawa walipoona Yesu amezikwa, wakarudi wakaandaa manukato. Kisha maandiko yanasema na Sabato ikaingia, wakastarehe ama wakapumzika kama ilivyoamriwa. Swali ni je, nani alikuwa ameamrisha watu wapumzike siku ya Sabato? Maana hawa wanawake walistarehe sawasawa na ilivyoamriwa. Nani aliyekuwa ameamrisha wanadamu wapumzike siku ya Sabato? Kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Taurati 5 na aya yake ni ya 12. Biblia takatifu ya Mwenyezi Mungu inasema hivi: ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Yaani hapa sasa tunajua ni nani aliyeamrisha watu waitunze Sabato. Wakaaji wa Baricho, hili si agizo la pasta, hili si agizo la kiongozi wa nchi, hili si agizo la bishop, hili ni agizo la mbingu. Maandiko yanasema ishike siku ya Sabato uitakase, sio kama Musa, sio kama Wayahudi, sio kama Waisraeli walivyokuamuru, bali kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Kwa hiyo aliyeamrisha watu wapumzike siku ya Sabato ni Mungu wa mbinguni. Nataka tulisome tena andiko hili vizuri na tuliangalie vyema. Biblia inasema ya kwamba ishike siku ya Sabato. Ina maana ya kwamba ni ngapi? Ni moja. Kama zingekuwa nyingi, Mungu angesema zishike siku za Sabato, lakini anasema ishike. Lafzi inayokuja hapa ni moja, bi maana hiyo siku ya Sabato ni moja. Ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Kwa hiyo Mungu naye alipoumba akaweka Sabato moja. Leo ziko Sabato tatu. Nataka niwaambie wapendwa, mambo haya si ya kawaida. Leo kuna Sabato tatu. Kuna Sabato ya Ijumaa ambayo ndugu zetu Waislamu wanakwenda. Kuna Sabato ya Jumamosi ambayo kina sisi huenda. Kuna Sabato ya Jumapili ambayo ndugu zetu wa Jumapili huenda. Lakini Mungu alipoumba akaweka Sabato moja. Leo ziko tatu. Swali ni je, hizi mbili zilitoka wapi? Yesu alibeba msalaba mmoja kwenda Golgotha. Alipofika pale misalaba ikawa mitatu. Swali ni je, ile miwili ilitoka wapi? Mungu naye aliweka Sabato moja, leo zipo tatu. Je, hizi mbili zilitoka wapi? Sasa ninasema mada yetu ya leo nasema upi ni upi msalaba wa wokovu, na je, ipi ni ipi siku sahihi ya ibada? Hapa sio pasta alisema, hapa ni maandiko yaseme. Sasa nataka nikwambie mpendwa, ikifika hapa wale Waislamu wajaribu kuweka Uislamu wao kando, wale wa Sabato waweke Usabato wao kando, wale wa Jumapili waweke Jumapili wao kando. Sasa mimi nitasimama hapa kama mwalimu na turudi ndani ya vitabu, tuulize Biblia, tuulize vitabu vya dini viweze kutuambia ni siku gani Ambayo mwanadamu, wewe unayekaa Baricho, anayekaa katika ulimwengu huu, aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, ni siku gani ambayo Mungu anakuambia wewe ukafanye ibada? Na ni msalaba gani kati ya ile mitatu ulio na uwezo wa kumfanya mwanadamu aweze kupata kuokolewa? Wapendwa, nataka kwanza tujiulize, nani wa kwanza katunza sabato hapa dunia? Nani wa kwanza aliyetunza sabato? Kitabu cha Mwanzo 2:1-3. Biblia inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Yaani Mungu alipoumba mbingu na nchi na kila kitu kilichomo akamaliza, ndiyo inaitwa jeshi. Yaani jua, mwezi, nyota na miti na wanadamu na wanyama, kila kitu kilichoko hapa, hilo ndiyo jeshi. Sasa anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Kisha akafanyaje? Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba. Sasa hapa kuna jambo la msingi, kitu ambacho kinamfanya Mwenyezi Mungu awaambie wanadamu waitunze siku ya Sabato ni kwa sababu ya kuwa katika wiki moja kuna siku saba, na Mungu aliumba kwa siku sita, na ya saba akastarehe. Kwa hiyo anasema ya kwamba katika siku zote saba, ya kwanza mpaka ya sita haikubarikiwa kwa ajili ya ibada. Ni siku ya saba peke yake iliyobarikiwa kwa ajili ya ibada. Ndiyo maana anasema ya kwamba tuitunze hiyo siku ya saba. Kwa hiyo kama unataka kufanya ibada iliyo na mibaraka ndani yake, fanya ibada ya siku ya saba. Haleluya! Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuibariki akaitakasa. Inamaanisha nini kutakasa? Akaifanya iwe takatifu. Hivi ina maana ya kwamba siku ya kwanza mpaka ya sita si takatifu, lakini ya saba ni takatifu kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Ukitaka kufanya ibada iliyojaa utakaso ndani yake, fanya ibada ya siku ya saba. Haleluya! Maandiko yanasema kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo wa kwanza kutunza sabato ni Mungu. Sasa Mungu alipoitunza sabato akawaambia na wanadamu watunze sabato, lakini leo Wakristo wanasema ya kwamba hiyo sabato ni ya Wayahudi, si ya Wakristo. Sasa nataka tuulize, maana watu wanasema sabato alipewa Musa na Waisraeli kule mlima wa Sinai. Sisi watu wa Baricho sabato itatuhusu na nini? Wacha tuulize Biblia, hii sabato ni ya nani? Hapa nimesema sasa, mimi sio pasta, ni mwalimu. Hii sabato ni ya nani? Maandiko yatuambie, maana usije ukasema nasema maneno yangu. Nataka Biblia itufundishe leo, hii sabato ni ya nani? Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 10, Biblia takatifu ya Mwenyezi Mungu inasema hivi: lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Pause. Anasema hapa lakini siku ya saba. Nashukuru mwalimu aliyefundisha masuala ya sheria na akasema ya kwamba katika maandiko yote ndani ya Biblia Mungu aliongea na watu ima katika maono ama katika njia ya ndoto, na wakaweza kuandika, lakini ni amri 10 peke yake ambazo Mungu aliandika kwa chanda chake, na hata Musa alipokwenda akazivunja kwa sababu ya hasira. Mungu hakumwambia Musa tengeneza mawe uandike. Alimwambia tengeneza mbao mbili za mawe urudi hapa mlimani nikuandikie tena. Hivyo na maana ya kwamba ni Mungu mwenyewe kaandika. Sasa anasema Mungu katika amri hiyo ya 4 ya kwamba lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Wapendwa, siyo ya Musa, wapendwa, siyo ya Waisraeli. Sasa wale Wakristo walioko Baricho, wale Wakristo walioko katika ulimwengu wote wanaosema sabato ni ya Wayahudi, nataka niwakumbushe jioni ya leo, muko na haki ya kuachana na Biblia na mkatafute Mungu wenu awape Biblia yenu na sabato yenu. Lakini hii iliyo ndani ya Biblia hii, huna budi kufuata yule Mungu aliyepeana hii Biblia. Maana Mungu huyo alikuwa amelichagua taifa la Israeli wawe watu wake, na baada ya Waisraeli kuandika maandiko haya, walipokataa kwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu, Mungu akachagua watu wake katika ulimwengu huu, ya kwamba kila atakayeamini neno lake atakuwa Mwisraeli wa kiroho. Wewe pamoja nami Tunaosoma Biblia, kama unakubali Biblia, maandiko matakatifu, huna budi kukubali na sabato ya Mungu aliyekupa Biblia. Lakini kama unasema sabato haipo kwako, inakubidi ukatafute na Mungu mwingine tena, uende na dunia yako, ili kwamba akupe na Biblia yako na muweze kushughulikiana na huyo Mungu huko. Lakini kama uko katika dunia hii iliyoumbwa na Mungu huyu aliyenena na Musa, huna budi kuitunza sabato. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusonge mpendwa. Sasa hii sabato ni siku gani? Hapa ndiyo kuna swala la msingi ambalo ningetaka tuweze kulichambua kwa kina. Kitabu cha Marko 15 aya 42 na 43, Biblia inasema hivi: hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya sabato. Hapa Kiswahili kimeeleza vizuri sana. Hata ikiisha kuwa jioni ni ile siku aliyokufa Yesu Kristo. Anasema hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio. Maandalio kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya sabato. Anasema kwa sababu ni maandalio, na maandalio ni siku gani? Ndiyo siku iliyo kabla ya sabato. Hii ina maana ya kwamba maandalio ikiisha, sabato inakuja. Kama vile ilivyo katika msururu wetu wa kuhesabu siku, tunajua ikitoka Jumatatu inakwenda Jumanne. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba Jumatatu ndiyo siku iliyo kabla ya Jumanne, nayo maandalio ndiyo siku iliyo kabla ya sabato. Sasa hapa mpendwa, ningetaka uweze kulifahamu hili na kulitambua vyema ili kwamba upate ufahamu. Maandalio ndiyo siku iliyo kabla ya sabato. Ina maana maandalio yakipita, sabato inaingia. Je, ni nini kilichofanyika? Biblia inasema ya kwamba akaenda Yusufu, mtu wa Arimathaya, mtu mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe autazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wa Yesu. Kwa hiyo kulingana na andiko hili, Yesu alikufa siku inaitwa siku ya maandalio. Kama Yesu alikufa siku ya maandalio, ile siku iliyokuwa inafuata ilikuwa ni Sabato. Na ikiisha kuwa Sabato, maana si wiki na siku saba, ikipita Sabato tunarudi tena siku ya kwanza ya juma. Sasa je, hii siku ya maandalio katika msururu wa hesabu ni siku ya ngapi? Je, ni ya kwanza ama ni ya pili ama ni ya tano ama ni ya saba? Hii siku ya maandalio ni ya ngapi? Twende katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 aya ni ya 22. Biblia inasema, basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili. Ikawa siku ya sita, yaani katika msururu wa kuhesabu siku ya sita inakuja kabla ya siku ya saba, na kwa sababu ya saba ni Sabato, inabidi siku ya sita waweze kujitayarisha kwa ajili ya Sabato. Wana wa Israeli wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili. Alafu akafanyaje? Maandiko yanasema, na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa, akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana. Musa anawaambia wana wa Israeli, ndilo neno alilonena Bwana kwamba kuna nini? Akasema kesho, yani baada ya siku ya sita ile ya saba. Sasa kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo siku ya sabato hawataenda kuokota chakula, wanaokota mara mbili siku ya sita, ili siku ya saba ambayo ni sabato wapumzike, wale kile walichokiokota jana. Kwa hivyo maandalio ni siku ya sita. Sasa kama maandalio ni siku ya sita, hii siku ya sita inaitwaje leo? Katika lugha ya leo, hii siku ya sita inaitwaje? Unajua, katika ulimwengu huu watu wanasema sabato haijulikani kwa sababu Mungu alipomaliza kuumba hakuzipa siku majina. Mungu hakusema Monday, Mungu hakusema Tuesday, Mungu hakusema Wednesday. Kwa hiyo sasa hatuwezi kujua sabato ni gani. Nataka niseme hivi, kama kuna watu ambao wanakubali kupotea wakiangalia ni walimu. Walimu wanaosomesha watoto especially chekechea, wanafundisha watoto na wanaimba siku zote, the first day of the week is Sunday, na wanaimba hivyo Sunday, Monday mpaka Saturday ndiyo saba. Lakini huyo mwalimu aliyefundisha hivyo, ukimwambia sabato ni siku ya saba, kwa sababu anaenda kanisani Jumapili, anakuambia sabato haijulikani. That is ignorance of the highest order. Wacha niwaambie wapendwa, watu wanakataa ukweli wanaojua, lakini jambo lililo wazi ni kwamba Watu wanafaa kuelewa katika ulimwengu tunaoishi, watu wanafundisha ya kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa, na ndiyo maana Wakristo wote wanasherehekea Good Friday. Ilikuwa wiki ile iliyopita, wanasherehekea Good Friday ya kwamba ni siku ya Ijumaa njema kwa sababu dunia ilikombolewa katika dhambi. Hilo Wakristo wanakubali ya kwamba Yesu alikufa Ijumaa, sawa. Wakristo wote wanakubali ya kwamba Yesu alikufufuka Jumapili, na ndio maana hata wanasherehekea, wanasema tunashangilia kufufuka kwa Yesu siku ya Jumapili. In fact wengine wanalitumia neno hilo kwa sababu ya kusema ya kwamba hatuwezi kwenda kanisani Jumamosi, maana Yesu bado huwa yuko kaburini, lakini Jumapili amefufuka, ndiyo tunaenda kusherehekea kufufuka kwake. Sawa kabisa, mnakwenda kusherehekea kufufuka kwake, lakini hamjaenda Sabato. Sasa nataka tuweze kulifahamu hili. Jambo lingine ni kwamba watoto wote sasa wanafundishwa kwa siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, na hata kalenda zote unapoziangalia isipokuwa za hivi punde zinaanza kurekebishwa akianzisha wiki siku ya Jumatatu, lakini zote zinajua kwamba wiki inaanza siku ya Jumapili. Sasa mpendwa, nataka tuweze kujiuliza, je, haya majina ya siku yalitoka wapi? Ili kwamba tuweze kuelewa. Na baada ya kuondoka kwetu hapa, ninajua ya kwamba watu watakuwa wameijua kweli na watachagua kama wataifuata ama hawataifuata. Haya majina ya siku yalitoka wapi? Nimekuwa nikifundisha hapa ya kwamba na ulimwengu huu ulitawaliwa na mataifa tofauti tofauti, na katika tawala hizi za mataifa ilipoingia katika ufalme ule wa Wayunani, yaani Wagiriki, walianza kuzipatia siku majina ya miungu yao. Sasa nataka nikuchukue katika historia kidogo ili nikuonyeshe majina haya yalitoka wapi. Mungu alipoumba alizipatia siku majina na alizipatia majina haya. Mungu akasema siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita na siku ya saba akaita Sabato. Lakini Wayunani walipoingia mamlakani wakazipatia siku majina ya miungu yao. Siku ya kwanza wakaabudu Mungu anaitwa Hemera Heliuo. Siku ya pili wakaabudu Mungu anaitwa Hemera Selenes. Siku ya tatu wakaabudu Mungu anaitwa Hemera Arios. Siku ya nne wakaabudu Mungu anaitwa Hemera Hermu. Siku ya tano wakaabudu Mungu anaitwa Hemera Dios. Siku ya sita wakaabudu Mungu anaitwa Hemera Aphrodites. Na siku ya saba wakaabudu Mungu anaitwa Hemera Kronu. Hii ni miungu ya Wayunani ambayo kila siku ilikuwa na mungu wake. Alafu sasa ilipotoka huko ikaingia kwa Walatini. Walatini nao wakazipatia siku majina ya miungu yao. Siku ya kwanza wakaabudu Mungu anaitwa Dies Solis, siku ya pili Dies Lunae, siku ya tatu Dies Marti, siku ya nne Dies Mercury, siku ya tano Dies Jovis, siku ya sita Dies Veneris na siku ya saba Dies Saturni. Alafu sasa ilipotoka kwao ikaingia kwa hawa Wataliano. Wataliano mpaka leo hivi ndivyo wanavyoziita siku. Ya kwanza wanaita Dominica, ya pili wanaita Lunedi, ya tatu wanaita Martedi, ya nne wanaita Mercoledi, ya tano wanaita Giovedi, ya sita wanaita Vernadi na ya saba wanaita Sabato. Sasa nenda leo kwa Mtaliano na umuulize hii Sabato kwa lugha ya Kiingereza ni nini, atakwambia ni Saturday. Alafu sasa ikaingia kwa hawa jamaa wa Portuguese, nao wakaita siku ya kwanza Domingo, ya pili Lues, ya tatu Martes, ya nne Mercures, ya tano Joves, ya sita Vernes, ya saba inaitwa Sabado. Sasa nataka kuangalia neno hili Sabato, ya kwamba halikufanyiwa translation kama alivyosema, lilifanyiwa kitu kinaitwa transliteration, yani linatamkwa hali ya kufanana katika lugha zote. Kiingereza ni Sabbath, Kiebrania ni Shabbat, Kitaliano ni Sabato, alafu Kiportuguese ni Sabado. Wacha tuangalie wengine hapa. Kuna Waromenia. Waromenia ya kwanza wakaita Dominica, ya pili wakaita Luni, ya tatu wakaita Marti, ya nne wakaita Mercury, ya tano wakaita Jovi, ya sita wakaita Veneri na ya saba wakaita Sambata. Yaani neno hilo likafanana. Alafu sasa kwa Waspain, ya kwanza wakaita Domingo kama vile Waportugizi wanavyoita, ya pili wakaita Lunes, ya tatu wakaita Martes, ya nne wakaita Mercoles, ya tano wakaita Jueves, ya sita wakaita Viernes na ya saba wakaita Sabado. Kwa hivyo jina hilo likawa linafanana. Sasa nataka mpendwa uweze kuelewa jambo hapa ya kwamba kulingana na miungu ile ya Wayunani, Waliokuwa wakiabudu katika kila siku ya wiki ililingana na vile Mungu alivyokuwa amepanga, isipokuwa wao waliabudu miungu yao na wakazipa siku majina ya miungu yao. Mungu akisema siku ya kwanza, Wayunani wanasema ni ya Hemera Helio. Mungu akisema siku ya pili, wanasema ni ya Selenes, wakaenda mpaka ya saba ambao ni ya Krono. Sasa majina haya wapendwa, Walatini ambao ni Warumi wakayapa majina ya miungu yao, na siku ya kwanza wakaabudu Deus Solis. Neno Dei kwa lugha ya Kilatini inamaanisha God, kwa hivyo Deus Solis. Na siku ya pili wakaabudu Deus Lunae, na siku ya tatu wakaabudu Deus Tiu ama Tiu, inaweza kuwa TIW ama TIU. Alafu siku ya nne wakaabudu Deus Woden, na siku ya tano wakaabudu Deus Thor ama Thona. Siku ya sita wakaabudu Deus Frigg ama Freya, na siku ya saba wakaabudu Deus Satani. Sasa majina haya ya Kirumi ndiyo majina ambayo yametafsiriwa na yakatupatia majina ya Kiingereza, lakini majina haya yako na maana yake. Maana ya Deus Solis ni sun god, yaani Mungu jua. Deus Lunae ama Mona ni moon god. Deus Tiu ama Tiu ni god of war, Mungu wa vita. Deus Woden ni god of wisdom. Deus Thor ama Thona ni thunder god. Alafu Frigg ama Freya ni nature goddess na Satani ni weather god. Kwa hiyo miungu hii iko na majina hayo na maana yake. Wakitaka kwenda vitani wanaomba Mungu wa vita, wakitaka hekima wanaomba Mungu wa hekima, wakitaka hasira wanaomba Mungu wa hasira. Sasa nataka uangalie hapa mpendwa, ya kwamba majina haya ndiyo ambayo yamebadilishwa na yametupatia majina ya siku za wiki, ya kwamba Solis ama Sun anaabudiwa Sun's Day ambayo inaitwa Sunday. Mona ama Moon God anaabudiwa Moon's Day, tunaitamka Monday. Tiu ama Tiu anaabudiwa Tuesday, tunaita Tuesday. Ambayo ni Sabato ilikuwa ni ya Bwana, lakini kwao wakaifanya ni ya Mungu Satani ambaye ni weather god. Sasa angalia hapa mpendwa, majina haya pia nayo tuko nayo kwa lugha ya Kiswahili, ambapo Jumapili inaitwa Sunday, yani Sunday wakaita Jumapili. Sasa ukiangalia vizuri sana, maana ya neno juma ni muda wa siku saba. Maana ya neno siku ni muda wa masaa 24. Kwa hiyo wanaposema Jumapili ina maana ya kwamba iwe ni wiki ya pili. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Anaposema siku ya kwanza ya juma ni kwamba ni siku ya kwanza ya wiki. Lakini sasa Waarabu wakatukanganya, maana lafzi ya Kiswahili 75% ni maneno ya Kiarabu. Wakatuambia juma itawakilisha siku. Kwa hiyo Sunday wakaita Jumapili, Monday wakaita Jumatatu, Tuesday wakaita Jumanne, Wednesday wakaita Jumatano, Thursday wakaita Alhamisi, Friday wakaita Ijumaa na Saturday wakaita Jumamosi. Sasa mpendwa, katika masuala ya hesabu hapa, wale ndugu zetu Waislamu wanaabudu siku ya Ijumaa, wanaabudu siku ya Ijumaa kwa sababu wamehesabu Jumamosi moja, Jumapili mbili, Jumatatu tatu, Jumanne nne, Jumatano tano, Alhamisi sita, Ijumaa saba. Wanasema Sabato ishaingia. Unapopiga hesabu hiyo unawaona wako sawasawa kabisa na hesabu ya Uswahili inavyosema. Okay. Wale wa Sabato nao wakasema waanze Jumapili. Kwa hiyo wakaanza Jumapili moja, Jumatatu mbili, Jumanne tatu, Jumatano nne, Alhamisi tano, Ijumaa sita, Jumamosi saba. Wanasema Sabato ishaingia. Wale wa Jumapili nao wakaanza kuhesabia Jumatatu, wakasema Jumatatu moja, Jumanne mbili, Jumatano tatu, Alhamisi nne, Ijumaa tano, Jumamosi sita, Jumapili saba, Sabato ishaingia. Sasa nataka tuweke mambo yetu kando, tuvirudie vitabu vituambie. Nimesema leo nitakuwa mwalimu, si mchungaji. Tunataka tuelewe, je, kati ya hawa wanaohesabu Waislamu, wa Sabato, wa Jumapili, nani kapata ile hesabu sawasawa kulingana na maandiko, si kulingana na hesabu zetu, kulingana na maandiko? Nani kalenga ndipo na akaabudu katika siku ambayo Mungu amesema hii ndiyo ambayo nimeagiza? Mpendwa, nataka sasa tuweze kusoma vitabu hapa, tutaweza kuangalia, je, hii Sabato ni ipi? Ni Jumaa, Ni Jumamosi ama ni Jumapili? Maana Biblia inasema na siyo maneno yetu, na lazima maandiko yatuweke sambamba. Nataka angalie hapa.
Patia huyo dada huyo aliuliza mambo ya Sabato ni kama imeni mkono.
Huyu ni bwana ambaye amefundisha upotofu kwa Wakisii wengi kule Kisii. Ni mtu aliyepotoka na anasema ya kwamba Sabato inaweza kuwa siku yoyote. Ningeomba tuweze kupita maneno haya kwa sababu ya kuwa kuna sehemu nyingi ambayo alisoma na akakosa kuipambanua vyema na akachanganya maneno ambayo kwa hakika hata anapoeleza hayawezi msaidia. Nataka tuweze kuangalia, na hatutaanza na Biblia wala hatutaangalia Korani hapa. Kwanza tuangalie kamusi. Kamusi ni kitabu cha shule. Walimu na wanafunzi, kamusi ikisema bilauri ni chombo cha kunywea maji, wanakubali. Walimu na wanafunzi, kamusi ikisema kisu ni kifaa chenye makali kitumiwacho kukata, wanakubali. Sasa kamusi inasema Sabato ni nini? Katika ukurasa wa 352 kamusi ya Kiswahili sanifu iliyoandikwa na Profesa Mulokozi kutoka Tanzania inasema maneno haya. Huyu bwana si mwenye dini, huyu bwana ni mwandishi, secular writer, na akasema hivi: Sabato siku ya Jumamosi. Yeye anafafanua sasa kulingana na vile alivyoelewa. Sabato ni siku ya Jumamosi ya kumwabudu Mungu kama itumikavyo katika Biblia. Sasa huyu mwandishi wa kamusi anawaambia wale wanaosoma shuleni ya kwamba neno Sabato alilitafuta na akalipata ndani ya Biblia, na akaona ya kwamba hiyo Sabato siyo siku nyingine, ni Jumamosi na inatumika kwa kumwabudu Mungu kama ilivyoelezewa ndani ya Biblia. Hiyo ni kamusi. Usije ukasema yule pastor alikuja hapa akafundisha na mwisho akasoma kamusi akaambia watu waende kanisani Jumamosi kwa sababu kamusi imesema. Hii kamusi tuweke kando, turudi ndani ya Biblia naye. Biblia tuambie inasema ni siku gani. Nilikwambia Biblia ziko za tafsiri nyingi sana. Kuna King James Version, kuna Good News Bible ambayo inaitwa Union Version, kuna Revised Standard Version, kuna version zingine kama New American Standard Version, American Standard Version, New International Version, New World Translation. Tuko na Living Bible, tuko na Common Bible, tuko na Jerusalem Bible, tuko na Union Version na New King James Version na nyingi, Contemporary English Version. Hatuwezi kuzitaja zote. Sasa nataka nisome tafsiri hii ya Good News Bible ambayo wanafunzi wengi pia wanaambiwa waibebe wanapokwenda shuleni, especially secondary school, ili kwamba wakaweze kufundishwa kwayo, maana iko na Kiingereza rahisi. Wakati mwingine watu walikuwa nadhani ya kwamba hii Biblia iliandikwa na Wasabato. Sasa nataka niwaambie ni kwa nini tafsiri hii ya Biblia inaitwa Union Version. Katika ulimwengu huu kuna muungano wa makanisa unaoitwa World Council of Churches, WCC, World Council of Churches. Katika muungano huo kanisa la Katoliki na makanisa yote yanayokwenda Jumapili wameunda muungano huo. Kanisa la Wasabato ndio halipatikani ndani ya huo muungano. Sasa mwaka 1994 huu muungano wa makanisa World Council of Churches wakasafiri kwenda Ugiriki, wakaamua kutafsiri Biblia katika lugha ya kisasa ambayo inaeleweka kwa urahisi, na ndio wakaita Good News Bible. Kwa hiyo Biblia hii walitafsiri na wakaiandika katika lugha ya kisasa. Nataka tusome kitabu cha Luka ndani ya Biblia hiyo kama tulivyosoma ndani ya ile tafsiri nyingine, usikie wanavyosema hapa. Luka 23 tunaanza 52 mpaka 56. Inasema, basi Yusufu alikwenda kwa Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu. Maneno ni yale yale. Yusufu alikwenda kwa Pilato na akaomba apewe mwili wa Yesu. Akafanyaje? Biblia hii inasema ya kwamba akaushusha kutoka msalabani, akauzungushia sanda, akauhifadhi katika kaburi lililochongwa kwenye mwamba, na kaburi hilo lilikuwa halijatumika bado. Siku hiyo, siku ambayo Yesu alikufa, ilikuwa Ijumaa, siku ya maandalizi, na Sabato ilikuwa karibu ianze. Kwa hiyo siku aliyokufa Yesu inaitwa Ijumaa kwa mujibu wa Biblia hiyo, na ya kwamba ni siku ya maandalizi. Wanajiandaa kwa nini? Kwa Sabato. Maana anasema Sabato ilikuwa karibu ianze. Sikia, anasema wale wanawake waliokuwa wamefuatana na Yesu kutoka Galilaya wakamfuata Yusufu, wakaliona kaburi na wakafanyaje? Na jinsi mwili wa Yesu ulivyolazwa humo. Kisha wakarudi nyumbani, wakaandaa marashi na manukato ya kuupaka huo mwili, lakini wakapumzika siku ya Sabato kama ilivyoamriwa. Hiyo neno Sabato ndio hawakupata lugha ya kisasa, na nashukuru Mungu kwamba hawakupata lugha ya kisasa, maana Sabato ni lugha ya mbinguni.
Sasa wakasema Yesu kafa Ijumaa na Ijumaa ilipopita Sabato ikaja. Sawa, sasa wacha tuendelee kuiuliza Biblia hii tuambie, na akafufuka siku gani Yesu? Sura 24 fungu la kwanza. Sikia maneno wanasema, siku ya Jumapili alfajiri mapema wale wanawake walichukua yale manukato waliokuwa wameyaandaa wakaenda kaburini. Kwa hiyo siku ya Jumapili Yesu anafufuka. Kafa Ijumaa, watu wakapumzika Sabato, Jumapili wanakwenda kaburini. Zima si yeye peke yake aliyesema maneno hayo ya kwamba Yesu kafufuka Jumapili. Twende kwa Yohana. Yohana 20:1 anasema, Jumapili asubuhi na mapema, kukiwa bado giza, Maria Magdalena alifika kaburini akakuta lile jiwe lililokuwa limeziba mlango wa kaburi limeondolewa. Kwa hiyo Jumapili Yesu anafufuka. Si Yohana tu, Marko pia akaeleza maneno hayo. Marko 16 aya kwanza na ya pili. Sabato ilipomalizika, Marko anaweka vizuri zaidi. Sabato ilipomalizika, Maria Magdalena na Maria mama Yakobo na Salome walinunua manukato ili waupake mwili wa Yesu asubuhi na mapema siku ya Jumapili. Hebu Mathayo atuambie ilikuwaje. Mathayo 28:1 anasema, baada ya Sabato alfajiri mapema siku ya Jumapili, Maria Magdalena na Mariamu yule mwingine walikwenda kuliangalia kaburi. Kwa hiyo Sabato imepita, imefika Jumapili. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko haya ya Biblia hii yanatuambia Sabato iko katikati ya Ijumaa na Jumapili. Sasa kama ni Jumatatu wewe nenda, kama ni Jumanne wewe nenda, lakini Biblia hapo imetuambia Sabato iko katikati ya Ijumaa na Jumapili. Aha, wacha tusonge mbele kidogo. Watu wanasema Yesu alipofufuka alibadilisha siku ya ibada. Mathayo 5:17-18. Yesu amechoka kusingiziwa na anasema mwenyewe, anasemaje? Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja, yani koma, wala nukta moja, yani full stop, ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Yesu anasema hakuja kubadilisha, alikuja kutimiliza. Sasa je, wewe Yesu ulitunza Jumapili ama ulitunza Sabato? Maana alikuwa Mkristo huyu. Ingawaje Waislamu nao wanasema ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu, watatuambia kwa Qur'an. Je, wewe Yesu kama ulikuwa Mkristo ulitunza Jumapili ama ulitunza siku gani? Kitabu ni kile cha Luka 4:16 inasema maneno haya: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa ni Yesu huyo, akaingia na siku ya Sabato. Yesu Kristo sasa, na siku ya Sabato iliyo katikati ya Ijumaa na Jumapili, unajua ni siku gani? Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hiyo Yesu aliingia katika jumba la ibada siku ya Sabato, hakuingia Jumapili. Je, wale Wakristo wanaokwenda Jumapili ni wafuasi wa nani? Wanakuwa ni wafuasi wa nani hawa wanaokwenda siku ya Jumapili katika kanisa? Wacha tuendelee kuangalia maneno haya. Je, Yesu anasemaje? Marko 2:27 na 28 inasema hivi: akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Yesu, wewe ni Bwana wa nini? Anamaliza akisema, basi mwana wa Adamu, yani Yesu Kristo, ndiye Bwana wa Sabato pia. Ninaweza kusema kwa ujasiri wakati huu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa Sabato na si Bwana wa Jumapili. Amesema mwenyewe katika maandiko, anasema ya kwamba yeye ni Bwana wa Sabato. Kama Yesu ni Bwana wa Sabato, hii ni hakika kwamba yeye si Bwana wa Jumapili. Angalia hapa mpendwa, kama Yesu hakugeuza Sabato, je, mitume waligeuza? Maana kuna watu wanasema ya kwamba mitume walibadilisha na wakaanza kwenda siku nyingine. Tuulize mitume, maana habari zao zimeandikwa ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Inasemaje? Angalia hapa mpendwa, Matendo 13:14. Biblia inasema, lakini wao wakatoka Perge, wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, Mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi. Hawakuingia siku nyingine, waliingia siku ya Sabato. Aha, kitabu cha Matendo 13:42 nasema, nao walipokuwa wakitoka wakawasihi wawaambie maneno hayo Sabato ya pili. Yani wakawaambia, wapendwa, Sabato ijayo mje tena, kama vile tulikuwa hapa Sabato iliyopita na hii ambayo imeshaingia tunakuwa hapa tena. Sikia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 15 aya 21. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Jumapili katika masinagogi. Haijasema Jumapili, husomwa kila Sabato katika masinagogi. Sikia mpendwa, kama watu wanachagua kupotea wachague wenyewe, lakini si kwamba hawakuelewa. Angalia Matendo ya Mitume 17 aya ya 2. Maana wanasema Paulo ndiye aligeuza. Anasema nini Paulo? Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake, ilikuwa desturi ya Yesu na ikawa desturi ya Paulo, akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Yaani alikaa pale majuma matatu, kila Sabato anaenda akihojiana na wale watu kwa maneno ya maandiko. Biblia imesema Sabato iko katikati ya Ijumaa na Jumapili. Tuulize Muhammad anasemaje? Je, Sabato ni Ijumaa ama ni Jumamosi ama ni Jumapili? Qur'ani itatuambia, maana inaaminika ni kitabu kitakatifu kisicho na ila wala mawaa, ambacho aliteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari zake za Maka kwenda Madina, hasa mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu ndiyo wanaamini ya kwamba Qur'ani iliteremka kutoka mbinguni. Sasa Qur'ani iseme, je, Ijumaa ni siku ya ibada? Twende katika Suratul Jumua. Hiyo ni sura ya 62 aya yake ni ya 9 na ya 10. Inasema maneno haya: enyi mlioamini, yani Waislamu ndio wanaitwa walioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Pose hapo kidogo. Yaani waende kumtaja Mwenyezi Mungu na waache biashara. Ina maana gani? Watakuwa kwanza wakifanya biashara, alafu kukiadhiniwa waache biashara. Hiyo haijakuwa Sabato. Sabato hakuna kufanya kazi from sunset to sunset. Sikia inavyoendelea kusema, kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu. Sasa tunapewa sherehe ya aya hii, yani tunapewa maelezo ya aya hii. Je, ina maana ya kwamba Ijumaa watu wasifanye kazi? Sikiliza anavyoeleza hapa. Anasema ya kwamba siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu. Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali uende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa, na ikiisha sala watoke wakafanye kazi zao kama walivyokuwa wakifanya. Kwa hivyo siku ya Ijumaa kazi inaendelea, hiyo si ya ibada halisi. Tumuulize Muhammad, je, ni siku gani watu wafanye ibada bila kufanya kazi? Twende Suratul Araf aya 163. Hiyo ni sura ya 7 ya Qurani kwa wale wanaoandika. Inasema hivi: na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, na watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi. Kwa hivyo hata Muhammad alijua kulikuwa na sheria ya Jumamosi, ambayo sheria ya Jumamosi ilikuwa inasema nini? Ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Haleluya! Siku ya Jumamosi watu wafanye nini? Ibada peke yake. Na kazi yao ilikuwa uvuvi. Samaki wao walipowajia juu siku za Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo. Basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao. Jamaa waliona samaki wamekuja juu juu siku ya Jumamosi, wakaenda kuvua samaki, wakakosa kwenda kwa ibada, wakaanguka dhambini. Nataka nikwambie na wewe mpendwa, Qur'ani inasema ya kwamba hii Jumamosi ni siku ya ibada. Sasa je, Qur'ani inatambua kwamba Jumamosi ni sheria ya Mungu ama si sheria ya Mungu? Maana kuna Wakristo wanasema ya kwamba ni ya Wayahudi. Wacha Muhammad atuambie hii Jumamosi ni ya Wayahudi ama ni ya kina nani? Suratul Nisa aya yake ni ya 47. Hiyo ni sura ya 4 aya 47 inasema hivi: enyi mliopewa kitabu, kitabu ni Biblia, kwa hivyo waliopewa kitabu ni Wakristo. Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi Kabla hatujazigeuza nyuso na kuzipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi. Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa. Bwana Yesu asifiwe. Amri ya Mwenyezi Mungu, hakusema ni amri ya Wayahudi huyu, ameweka wazi Jumamosi ni amri ya Mwenyezi Mungu, na anasema wale wanaoivunja sheria ya Jumamosi wanalaaniwa. Wakilaaniwa wanakuwaje? Wakilaaniwa wanakuwaje? Suratul Bakra aya ni ya 65. Hiyo ni sura ya pili, aya yake ni ya 65. Inasema, na kwa yakini mumekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Unajua nyani dhalilifu ni nyani wa aina gani? Nyani dhalilifu ni nyani ambaye hana mkia. Kwa hiyo wale wanaovunja Sabato wanaitwa hivyo. Mimi sikuwaita, haya ni maneno ya mtume aliyoandika. Yaani kama unataka kuwa mwanadamu, anasema utunze Sabato, lakini kama unataka kuwa kitu kingine unafaa kuivunja Sabato. Hivyo ndivyo alivyosema. Sasa turudi katika maswali yetu ya awali. Swali la kwanza, upi ni upi msalaba unaoleta wokovu? Swali la pili, ipi ni ipi siku sahihi ya ibada? Maandiko yametuweka wazi. Nataka sasa kila msalaba tupatie mtu wake, na kila msalaba tupatie kundi lake, na kila msalaba tupatie siku yake. Kuna bwana aliyekuwa amesulubiwa upande wa kushoto wa Yesu Kristo, alikuwa anaitwa Dismas, na upande wa kulia wa Yesu Kristo alikuwa anaitwa Cosmas, na pale katikati kulikuwa na Yesu Kristo. Nataka angalie vizuri sana wapendwa, na siku ni tatu. Pande hii kuna Ijumaa, pande ile kuna Jumapili, na Jumamosi kwa katikati. Sasa nataka ujiulize wewe Mkristo, msalaba una siku unayokwenda imelingana na msalaba wa nani? Ni wa mwizi ama ni wa Yesu? Nilisema hili swali litawashinda Wakristo wengi, maana wengi walitamka kusema msalaba wa Yesu ndio unaokoa. Lakini sasa angalia siku ile unayokwenda ikalingana na msalaba wa Yesu ama ni wa nani? Wapendwa, inasikitisha sana. Na makundi ni matatu. Pande hii kuna Waislamu, pande ile kuna wa Jumapili, katikati kuna Wasabato. Nataka nikwambie hivi, Yesu alipokuwa akieleza mambo haya katika maandiko alikuwa na malengo ya kuwafundisha wanadamu waweze kuelewa. Na nataka nikwambie, wale wezi wawili pale msalabani waliongea maneno. Yule bwana anaitwa Dismas alianza kumtukana Yesu akasema, wewe si mwana wa Mungu bwana, sasa jiokoe alafu tuokoe na sisi kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Nataka niwaulize, yule bwana alikuwa anaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu? Hakuamini. Je, kuna Muislamu yeyote leo anakubali kuwa Yesu ni mwana wa Mungu? Hakuna. Huo ndio kweli wa mambo. Alafu yule bwana mwingine akaambia, wewe bwana humuogopi hata Mungu? Na sisi tukatika hukumu hiyo hiyo, lakini ni haki kwetu, maana sisi tulikosa, lakini huyu hakufanya lolote baya. Akamwambia Yesu, ninakuomba utakapoingia katika ufalme wako unikumbuke. Nataka niwaulize, Cosmas alijua Yesu ni mwana wa Mungu? Je, wa Jumapili wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu? Lakini swali, tatizo liko wapi? Kwa nini sasa? Angalia vizuri nikwambie mpendwa, Cosmas alijua ya kwamba msalaba wake hawezi kumwokoa, akamgeukia Yesu na akapata wokovu kutokana na msalaba wa Yesu ulio katikati. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Jumapili, inawabidi mgeukie msalaba wa Kristo ili mpate uzima wa milele. Hakuna option nyingine, maana watu wakizidi kukataa na kusimama mahali ambapo Yesu hakuanzisha, maandiko yamesema pando asilolipanda Baba yangu ni lazima litafanya nini? Litang'olewa. Kitabu cha Luka. Sasa siku ya Jumapili basi, kama si ya kwenda kanisani, watu waende wapi? Watu waende wapi siku ya Jumapili? Kitabu cha Luka 24:4 mpaka 6 nasema hivi: ikawa walipofadhaika wale wanawake sasa wamefika pale kaburini, wakaona mwili wa Yesu haupo, wakafadhaika. Ikawa walipofadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili, hawakuwa ni watu, walikuwa ni malaika hawa, lakini walikuja kwa mfano wa wanadamu. Walisimama karibu nao, nao wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao malaika wakawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu?
Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni aliyosema nanyi siku ya Jumapili. Wale wanawake waliamka, hawakwenda kanisani, walienda kaburini. Inasikitisha kuona watu walioelimishwa vizuri na wakaelewa maandiko vizuri, wakachukua nusu kilo ya Biblia na wakashika njia, wanaelekea kaburini. Yesu hayuko pale, na kama Yesu hayuko, nani anapatikana hapo? Utajaza kule mbele. Sasa basi watu waende wapi ikiwa ni wasiende kanisani siku ya Jumapili? Marko 16 aya ya 9 na ya 12. Sikiliza. Naye, yani Yesu, alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Baada ya hayo, yani baada ya kumtokea Mariamu Magdalena, akawatokea watu wawili, miongoni mwao ana sura nyingine. Nao hao watu walikuwa wakishika njia kwenda wapi? Kwenda wapi? Walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Kwa hiyo Jumapili, jembe na panga wapi? Shambani. Haya si maneno yetu, ni maandiko wapendwa. Kama mtu anataka uzima wa milele, hana budi kufuata kile ambacho Yesu anasema. Maana mimi hata nikiwa pasta siwezi nikakupa uzima wa milele. Anayepeana uzima wa milele ni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa swali la msingi linakuja hapa, kama Yesu hakugeuza, mitume hawakugeuza, nani aliyegeuza? Nani aliyegeuza siku ya ibada kutoka Jumamosi kaipeleka Jumapili? Nani? Wapendwa, hapa ndio watu wengi huchanganyikiwa. Nataka nikusomee kitabu hapa kinaitwa The Decretalia de Translate Episcop Cap. Achana na maneno hayo yote, kwa sababu hata ukijaribu kutamka anaweza kushinda. Unaweza kuta The Roman Decretalia, yani kitabu hiki Decretalia de Translate Episcop Cap kimeandikwa na Papa, na anapoingia katika mamlaka anakikubali. Kwa sababu gani? Sikiza, The Roman Decretalia, the Pope is the head of the Catholic Church and the head directs the body. The Roman Decretalia is an authoritative work in the Roman ecclesiastical law. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kina mamlaka katika kanisa lile. Kikiwa na mamlaka kinafanyaje? Sikia, anasema each pope when invested with the succession, kila papa anapotawazwa kuanza kuongoza, declares the papal decretals to be true. Anakubali kwamba maandiko hayo ya mapapa ni ya kweli. Kwa nini? The Decretalia ascribes power to the Pope to change God's law or any other law. Kwa hivyo kitabu kinampatia mamlaka ya kubadilisha sheria ya Mungu na sheria nyingine yoyote, na ndiyo maana wakaandika ndani pale ya kitabu cha Decretal de Translate Episcop Cap, wanasema the Pope has power to change times, to abrogate laws and to dispense with all things, even the precepts of Christ. Kwa hivyo ana uwezo wa kubadilisha sheria na miongozo yoyote, hata zile alizoziweka Kristo. Kwa hiyo sasa yeye kageuza. Angalia, nitakuthibitishia hapa, wameandika pale Prompta Bibliotheca Papa article 2 inasema the Pope can modify divine law. He can modify, yani Mungu hakuitengeneza vizuri, yeye anaweza kuiweka sawasawa. Angalia hapa. He can pronounce sentence and judgment in contradiction to the rights of the nations, to the law of God and man. He can free himself from the commands of the apostles, he being their superior, even from the commands, from the rules of the Old Testament. Ya kwamba anaweza kubadilisha sheria ama akatoa hukumu juu ya watu na mataifa. Anaweza kufanya nini? Anaweza kujitenga na sheria za Mungu na za mitume, hata zile za Agano la Kale. Sheria za Agano la Kale ni gani? Ni sheria zile 10 za Mungu alizoziweka. Angalia hapa, muhuri ni kitu cha maana sana, na kwa sababu Mungu anao muhuri wake, hata huyu papa naye anakuwa na muhuri wake. Muhuri ni kitu cha msingi sana katika wanadamu. Kwa sababu gani? Muhuri una validate mambo. Kama president wa Kenya ataandika barua kwa United Nations aseme ya kwamba yeye ni president na asiweke muhuri pale, haiwezi barua ile kubalika. Na muhuri umebeba mambo matatu. Muhuri, jambo la kwanza, uko na jina la mtu aliyeandika barua hiyo. Jambo la pili, Uko na cheo, title yake ni nini? Na jambo la tatu, uko na territory anayotawala. Hapa Baricho Primary School kuna head teacher na kuna rubber stamp. Anapogonga Baricho Primary School anaweka sign pale ili onyesha kwamba head teacher fulani ameweka sahihi. Akigonga muhuri na ukose sahihi inakuwa invalid. Sasa kama ni President Uhuru ameandika barua ikaenda United Nations, akigonga muhuri utasoma Uhuru Kenyatta, title yake President, territory yake Kenya. Haiwezi sema Uhuru Kenyatta Prime Minister Kenya, atakuwa hiyo barua haiko kweli. Ama Uhuru Kenyatta President Uganda, hapana, hiyo haiko sawa. Kwa hiyo muhuri unabeba mambo hayo matatu, na wapendwa, niwaambia kwamba Mungu anao muhuri wake katika maandiko matakatifu ambao unamdhihirisha. Hawa wapendwa walisema ya kwamba alama yao ni Jumapili. Ndani ya Catholic Record September 1st 1923 walisema Sunday is our mark of authority. It is their stamp. And the church is above the Bible. And this transparency of Sabbath observance is a proof of that fact. Kwa hiyo Jumapili ndiyo muhuri wao. Sikia sasa hapa tuweze kujua na muhuri wa Mungu ni gani. Twende katika amri ya nne, maana hii amri ya nne ndio imekuwa bone of contention katika Wakristo wengi. Inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. So Mungu alibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Katika amri zote 10 ni ndani ya amri ya nne peke yake tunapoupata muhuri wake Mwenyezi Mungu, ya kwamba hapo kuna jina lake, hapo kuna title yake, na hapo kuna territory anayotawala. Nataka tuweze kuangalia maneno haya ninapokuwekea jambo hili wazi. Biblia inasema ya kwamba maana kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. So number one ni jina lake. Jina lake anaitwa nani? Maana kwa siku sita Bwana. Bwana ndilo jina lake. Title yake ni nani? Mungu ni nani? Anasema alizifanya, he is the creator, aliumba. Alafu anatawala wapi? Mbingu na nchi na bahari. Kwa hiyo katika amri ya nne muhuri wa Mungu umesimama pale, anapogonga inaandika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Nataka niwaambie wapendwa, ili kwamba mwanadamu aweze kuwa na uhusiano na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ni lazima autambue muhuri huu, maana asipokuwa nao hawezi kueleweka. Na ndiyo maana hapa katika kitabu hiki cha katekisimu inayoitwa Catechism, inaitwa The Converts Catechism of the Catholic Doctrine, wanauliza swali katika ukurasa wa 50. Which is the Sabbath day? Wanauliza vizuri sana na tena wanajibu wenyewe, alafu wakasema Saturday is the Sabbath day. Alafu swali likaulizwa, yani wacha nitafsiri, nilienda mbio nikasahau kutafsiri hapa. Wanauliza Sabato ni siku gani? Wakasema Jumamosi ndiyo siku ya Sabato. Alafu wakauliza kwa nini basi tunatunza Jumapili badala ya Jumamosi, yani Sabato? Wakasema ya kwamba tunatunza Jumapili kwa sababu kanisa la Kirumi and the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Walihamisha utakatifu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Si Yesu ndugu zangu, si mitume wapendwa. Hawa ni watu waliotokea hapa na wakabadili. Sasa wewe ni uchague, utafuata ya Mungu ama utafuata ya mwanadamu. Mkutano huu umekuwa na mambo ambayo yamekuwa wazi na yamekuwa mazito kwa watu wengi sana, lakini nataka nikwambie mpendwa, kama unataka uzima wa milele, Waswahili walisema ukweli unafanya nini? Ukweli unafanyaje? Unauma. Na mpendwa, kama ukweli unauma, utakapokubali unapona kabisa. Maana Yesu alisema mutaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Wacha tusonge tumalize hapa na kusomea Webster International Dictionary inayosema, this is 19th edition, inasema Sunday so called because this day was anciently dedicated to the sun or its worship. Kwa hivyo ni siku iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya jua ama ibada ya jua. Huyu anaitwa James Cardinal Gibbons. Unajua kardinali ni mtu wa juu ambaye kama papa akifa leo, hao ndio wanakaa na kupitisha ni nani mwingine aingie katika uongozi wa upapa. Akasema hivi, of course over ecclesiastical power Ndani ya kitabu kinachoitwa The Faith of Our Fathers, Cardinal Gibbons aliandika maneno haya. Ninakusomea vitu ambavyo wenyewe wamevisema. Hapa inasema nini? The Bible says remember the Sabbath day. Yani Biblia inasema watu waikumbuke Sabato. The Catholic Church says no. By my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. Kwa mamlaka yao wanaiondoa Sabato na kuamrisha watu waitunze Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Alafu anasema and lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. Dunia yote inasujudu katika sheria ambayo huyu mwanadamu aliiweka. Ezekieli anatuambia nini? Ezekieli 20:12. Tena Mungu anasema, naliwapa sabato zangu ili ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Mungu alitupa sabato ziwe ishara. Nataka nikupe mfano. Hapa kuna Baricho Primary, Matolani Primary, Sosoni Primary, Dakacha Primary, sijui ni wapi. Inafika wakati wa michezo na shule zote zinakutana Baricho Primary. Wakija hapa, alafu wamechanganyika watoto wengi na walimu wengi, ili mwalimu ajue mtoto wa shule yake anaangalia kitu gani? Anaangalia uniform. Mungu akiwa mbinguni, hapa duniani, wacha nikwambie, kuna somo moja ambalo sikuweza kulifundisha kwa sababu ya wakati. Ninazungumzia historia vile madhehebu yalivyochipuka. Katika dunia tunayokaa kuna madhehebu zaidi ya 43,000. Sikia, zaidi ya 43,000. Mungu akiwa mbinguni, ili atambue watu wake hapa duniani, anaangalia wale wanaoitunza sabato yake, maana anasema ni ishara kati ya yeye na wao. Yohana wa kwanza 14:15, Yesu akasema, mkinipenda mutazishika amri zangu. Hizo amri zake sabato ni moja wapo. Yohana wa kwanza 2:4 anasema, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Na tusiwe waongo wapendwa, maana watu wanasema lakini tumeshika 9, hii moja hivi itatufanya tupotee. Maana hata mwanafunzi akifanya mtihani na apate 90, hiyo ni A na anaandikiwa excellent. Je, kwa Mungu ukishika 9 na ukose hii moja itakufanya ukose mbingu? Yakobo unatuambia nini? Yakobo 2:10-11 anasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote kisha akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwa nini? Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiibe. Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeiba, umekuwa mvunja sheria. Simple mathematics. Kwa Mungu 10 minus 1 is equal to 0, sio 9. Ukivunja moja umevunja zote. Kwa hiyo kama mpendwa ulikuwa unasema mimi nimekamatia 9, haka kamoja hakana shida, hako kamoja kana kuelekeza jehanamu, maana umeiasi sheria yote ya Bwana. Na ndiyo watu wanafaa kuelewa. Mungu akatuambia katika waraka wa kwanza Yohana 5:3, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amri za Mungu wapendwa si nzito na inatupasa tuzishike. Kitabu cha Marko 7 aya 6 na 7 anasema, akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Watu wanamsifu Mungu kwa midomo, maana kwenda kanisani Jumapili ni agizo la mwanadamu, si agizo la Mungu. Ndiyo anasema wanamheshimu Mungu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Na Mungu anasema watu kama hao wanaitwa wanafiki. Sikia mpendwa, kuna watu wanadhani sabato ni ya hapa duniani. Isaia anasema katika Isaia 66 22 na 23, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato. Ikifika hapa napenda kusema hivi, na itakuwa mwezi mpya Hata mwezi mpya na Jumamosi hata Jumamosi, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Yaani Mungu anasema wanadamu wote. Ili andiko linazungumza na wanadamu, alizungumzi na mbuzi, maana mbuzi hawatakwenda kwa ibada, ng'ombe hawatakwenda kwa ibada. Wanadamu wote wataenda kuabudu mbele zake, asema Bwana Mungu. Na ndiyo maana Mungu alipoona hakuna raha katika hii dunia, akawapatia watu wake raha moja. Kitabu cha Waebrania 4:9 inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wapendwa niwaambie hivi, nataka nisome nukuu kidogo hapa, alafu nipishe pasta mmoja wa Jumapili atuhubirie kwa dakika 3 tumalize. Naweza kushangaa tuko na pasta wa Jumapili yuko hapa na atasema ukweli. Sio sisi peke yake tunawaambia ukweli huu, hata wao wametambua. Lakini nitauliza baadhi ya wasomi wa makanisa haya pia watuambie wao wanaonaje. Katika mwandishi huyu anaitwa Schaff Ezra ameandika katika encyclopedia na akasema hivi: Sunday, the solis of the Roman calendar, day of the sun, being dedicated to the sun, the first day of the week. Maneno haya yalinukuliwa katika Hartford kule Kansas, yaliandikwa mwaka wa 1884 na bishop huyu akasema maneno haya. Mtaruhusu niyasome kwa kasi na sitayafasiri kwa sababu ya kuwa nataka nifikie nukuu zingine. Anasema hivi, Christ gave the church, that is Christ alipeana kanisa, alipeana mamlaka kwa kanisa la Kirumi, na si kweli hiyo. Anasema gave the church the power to make laws binding upon conscience. Show me one sect that claims or possesses the power to do so save the Catholic Church. Anasema nionyeshe kundi moja ambalo linaweza kuweka sheria zilizo na nguvu isipokuwa kanisa la Katoliki. Akasema there is none, and yet all Christendom acknowledges the power of the church to do so, as I will prove to you. Kwa hivyo anathibitishia watu, anasema nini? Anasema for example, the observance of Sunday. How can other denominations keep this day? The Bible commands you to keep the Sabbath day. Sunday is not the Sabbath day. No man dares assert that it is. For the Bible says as plainly as words can make it, that the seventh day is the Sabbath, that is Saturday. For we know Sunday to be the first day of the week. Akasema, besides, the Jews have been keeping the Sabbath day unto the present time. I am not a rich man, but I will give $1,000, hiyo ni 100,000 ya Kenya, to any man who will prove by the Bible alone that Sunday is the day we are bound to keep. No, it cannot be done. It is impossible. The observance of Sunday is solely a law of the Catholic Church, and therefore it is not a binding upon others. Akamaliza akisema, the church changed the Sabbath to Sunday, and all the world bows down and worship upon that day in silent obedience to the mandates of the Catholic Church. Is this not a living miracle? That those who hate us bitterly obey and acknowledge our power every week and do not know it. Wapendwa, hawa watu wanaongea tena na kiburi ndani yake, na ndiyo maana nukuu hii nilikwisha kuisoma, sina haja ya kuirudia sana, lakini wanasema uamuzi ule wa dhati ulifanywa katika karne ya kwanza ambapo kiongozi yule wa Regio alibadilisha Sabato, walibadilisha Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, si kwa sababu ya maelekezo ya maandiko, lakini kwa uamuzi wa mamlaka ya kanisa lao. Na anasema wale ambao wanaamini kuwa Biblia ndiyo mwongozo pekee wa dini wanafaa kuwa Waadventista wa Sabato na watunze siku ya Jumamosi kama siku takatifu kwa Bwana. Hapa kuna huyu bwana ninapenda sana James Cardinal Gibbons kwa sababu anaandika maneno yaliyo ya wazi bila kuwaficha hata ndugu zake wa Katoliki. Alisema maneno haya ya kwamba you may read the Bible, unaweza kuisoma Biblia from Genesis to Revelation, kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, and you will not find a single line, hutapata aya moja authorizing sanctification of Sunday inayosema watu watunze Jumapili. The scripture enforces the religious observance of Saturday. Biblia inawaambia watu waitunze Jumamosi. Maneno hayo ameandika ndani ya kitabu kinaitwa The Faith of Our Fathers, ukurasa wa 89. Alafu huyu bishop akaongea akasemaje?
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, Remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in a reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23, 1893. Question: which is the Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Peter Geiermann, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50. Question: have you any other way of proving that the Church has power to institute festivals of precept? Answer: had she not such power, she could not have done that in which all modern religionists agree with her. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day, a change for which there is no scriptural authority. Stephen Keenan, A Doctrinal Catechism, page 174. There is but one church on the face of the earth which has the power or claims power to make laws binding on the conscience, binding before God, binding under penalty of hellfire. For instance, the institution of Sunday. What right has any other church to keep this day? You answer by virtue of the third commandment. The papacy changed the fourth commandment and called it the third, which says, remember that thou keep holy the Sabbath day. But Sunday is not the Sabbath. Any schoolboy knows that. Sunday is the first day of the week. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who will prove by the Bible alone that Sunday is the day we are bound to keep, and no one has called for the money. It was the Holy Catholic Church that changed the day of rest from Saturday, the seventh day, to Sunday, the first day of the week. T. Enright, CSSR, in a lecture delivered in 1893.
Asante Bishop. Ametueleza wazi huyu bwana, baada ya kujua hiyo akaeleza maneno haya na akabatizwa akawa Mwadventista wa Sabato. Haleluya. Sikia niwaambie wapendwa, si yeye peke yake, wenyewe wamekubali kwamba waligeuza. Je, makanisa mengine anasemaje? Na napozungumzia makanisa mengine nazungumzia makanisa yaliyoanza zamani, sio makanisa ambayo yamelipuka humu mikanjuni na wakaanza kusema ni kanisa la Mungu. Wacha niwaambie wapendwa, majina ya makanisa yanakanganya watu. Kuna kanisa linaitwa Tabernacle Church. Unajua tabernacle ni kitu gani? Tabernacle ni kanisa na church ni kanisa. Kwa hivyo jina hilo kanisa linaitwa kanisa kanisa. Na watu wanaenda kwa sababu wamekanganywa na lugha ya Kiingereza, akisikia tabernacle anafikiri ni kitu kikubwa sana. Tabernacle ni kanisa, church ni kanisa. Sasa je, makanisa mengine yanasemaje? Wacha tuanze na Anglican. Anglican kuna bwana anaitwa Isaac Williams alisema maneno haya: And where are we told in the scripture that we are to keep the first day at all? We are commanded to keep the seventh day, but we are nowhere commanded to keep the first day. Anauliza ni wapi katika maandiko tumeambiwa tunze siku ya kwanza? Hakuna. Kama kuna Waanglikana hapo Baricho, karibuni katika Sabato ya Bwana. Haleluya. Wacha tuulize Wabaptist. Dr. E.T. Hiscox anasema hivi: there was and is a command to keep holy the Sabbath day, but But that Sabbath day was not Sunday. There is no scriptural evidence of the change of the Sabbath institution from the seventh to the first day of the week. Anasema kuna amri ilikuweko na mpaka sasa ipo ya kuitunza Sabato, lakini hiyo Sabato si Jumapili, na maandiko yanasema watu waitunze Sabato. Kwa hivyo kama kuna Wabaptisti hapa Baricho, tunzeni sasa Sabato ya Bwana kuanzia leo, na karibuni kwa ibada ya Sabato. Haleluya! Wacha tuweze kuangalia hawa Southern Baptist wanasema hivi: the Sabbath was established originally long before Moses, in no special connection with the Hebrews, but as an institution for all mankind in commemoration of God's rest after the 6 days of creation. It was designed for all the descendants of Adam, ya kwamba Sabato ilikuwa imefanywa kwa ajili ya uzao wote utakaokuwa ukimfuata ama utakaokuwa umetokana na Adamu. Sikia hapa, hawa ni Congregationalists. Dr. Dell anasema, it is quite clear that however rigidly or devoutly we may spend Sunday, we are not keeping the Sabbath. The Sabbath was founded on a specific divine command. Haijalishi tutakuwa na shingo ngumu kiasi gani ama tutajitolea kiasi gani kuitunza Jumapili, tutakuwa tutunze Sabato, maana Sabato inapatikana katika amri takatifu. Sikiza Methodists, kama kuna Methodist hapo wasikie vizuri. D.L. Moody. D.L. Moody anasema, I have talked with men who have said that the fourth commandment has been abrogated, but they have never been able to point to any place in the Bible where God repealed it. When Christ was on earth, he did nothing to set it aside. He freed it from the traces under which the scribes and the Pharisees had put it and gave it its true place. The Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Hallelujah. Kama kuna Methodist hapa, karibuni kwa Sabato ya Bwana. Twende kwa Presbyterians, PCEA. Some have tried to build the observance of Sunday upon apostolic command, whereas the apostles gave no command on the matter at all. The truth is, so soon as we appeal to the literal scripture, yani literal writing of the Bible, the Sabbatarians have the best of the argument. Anasema Wasabato ndio wanalifahamu jambo hili vizuri, maana watu wanasema mitume waligeuza na mitume hawakupeana sheria yoyote ya aina hiyo. Hapa anasema the Church of England, many people think that Sunday is the Sabbath, but neither in the New Testament nor in the early church is there anything to suggest that we have any right to transfer the observance of the seventh day of the week to the first. The Sabbath was and is Saturday and not Sunday. And if it were binding on us, then we should observe it on that day and on no other. Kama inatupasa tuitunze Sabato, ni tuitunze Jumapili, Jumamosi, wala si katika siku nyingine. Lutherans wanasemaje? But they err in teaching that Sunday has taken the place of the Old Testament Sabbath. There is simply no law in the New Testament to that effect. Hakuna sheria katika Agano Jipya inayowaambia watu watunze Jumapili. Hamna. Watu wa Baricho, Mungu amesema nasi, maandiko yamesema, wasomi wa makanisa yao wamesema. Sasa nataka ushike maneno haya kwa makini. Huyu anaitwa Cobus van Rensburg kutoka South Africa. Alitengeneza sanduku lake la agano, alafu akaenda kanisani akalivunja, akasema hakuna sheria tena. Na baada ya kufanya hivyo, Cobus van Rensburg watu wakamshangilia. Ninaona kwamba clip hii inataka kukataa kucheza, na inapokataa kucheza tutasonga mbele, inakubali.
Thank you.
Angalia watu wanavyoshangilia kama sheria haipo tena.
No more.
Akavunja wale makerubi,
Takes out the sword. He chops the angel into the Ark of the Covenant.
na watu wakisikia kuna sheria wanafurahia sana, wanashangilia sana, maana sheria ni kikwazo kwa wengi.
Now listen.
Joy.
Akaenda pale akaondoa kile kifuniko cha sanduku la agano na akaanza kutoa vile vitu akivunja.
Joy. Oh, Jesus help you. See, he blames God again.
Sikiliza pale,
Oh, man.
Now he takes out the mercy seat.
akatoa amri 10, anasema hakuna tena,
Ten Commandments.
No more.
hakuna tena amri 10. Sasa watu walipoona vile wakashangilia, wanasema kweli amri zimeisha, wakacheka, maana Cobus van Rensburg amevunja sanduku la agano. Hebu tumuulize Mungu, sanduku la agano liko wapi? Kitabu cha Ufunuo 11:19. Kisha Hekalu la Mungu lililoko mbinguni ambako Cobus van Rensburg hawezi fika likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Haleluya! Wacha niwaambie wapendwa, Mungu ataweka hukumu. Hakuna hakimu anaweza kuhukumu bila sheria. Kwa hivyo mtu asikudanganye akakwambia sheria iliisha msalabani. Utahukumiwa na kitu gani kama sheria iliisha msalabani? Sheria iko mpaka sasa. Je, Pastor Lai anasemaje?
Because of unbelief.
Nataka usikilize huyu Pastor Lai anavyozungumza hapa. Clip hii nitaiwacha icheze na iweze kuendelea ili kwamba uweze kuyashika maneno haya vizuri. Nitakapohitajika kufafanua nitasimamisha kidogo nieleze na tuweze kuendelea. Wacha tusikie anasemaje.
Because of unbelief. You know, I can see some of you don't even believe what I am telling you. You want to stay like other Christians. You will die in the wilderness. I'm telling you the truth. You will die in the wilderness. You better believe the prophets and you will prosper. You better believe. If you are a Sunday worshiper, today I will pray and break that spirit in your life if you are willing. If you are willing to be delivered, I'm saying if you are willing to be delivered, you will not see your inheritance just living a Sunday worshiper.
Anasema hutaurithi uzima wa milele unapoendelea kuabudu siku ya Jumapili. Wacha endelee.
Never. Christians are playing church, coming to church on Sunday. You sing your little songs and you clap your hands with weakness. We can't take the city like that. I say we can't take the city like that. I say you cannot take your inheritance like that. Somebody else is occupying it and they are stronger than you. The one who is occupying what God has given you is stronger. I guarantee you, they are stronger than you. In every way. You know, I was meditating the whole of the afternoon yesterday. I wanted to be in the HBC training. The Lord said, don't. I want to be with you. I want to be with you. And I was meditating on the word. And God showed me this, that what I'm talking to you about right now.
Anasema alikuwa akitafakari na Mungu akamwambia kitu fulani ambacho sasa anataka kuambia kile ambacho Mungu alimwambia. Mungu alimwambia nini?
He showed me. I've read this scripture I don't know how many times. I never saw that they woke up early before dawn. Never saw it. As I was meditating, the Lord showed me this is the strategy of my people. This is the strategy of victory. This is how you win your day. You don't win years. You win your day. Day after day after day. Your victory of yesterday will not count today. Did you hear what I said? You have to live a consistent life. Tell your neighbor, learn to live a consistent life. Anybody who is victorious, they are victorious because they have done one thing over and over and over and over and over and over. That's what experience is all about. When you go looking for a job, don't they say they want a man who has got experience of 5 years? What do you think that experience is? They were doing the same thing. If you are an accountant, day in, day out, month in, month out, year in, year out, on the calculator, you are gaining what? Experience. You are doing the same thing over and over and over and over. Not what you learned in school. What you learned in school does not give you victory. What you practice. And Christians don't want to practice Christianity. They want to have the victory of the God of the church, but they don't want to practice Christianity. We want to have a Sunday thing, which did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth.
I'm not a prophet of doom, which did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom. I'm a prophet of God. I'm telling you, this thing about Sunday is what has weakened the church more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches. Sunday worship is the greatest witchcraft of the church. Never was it started by God. Read your Bible. Never. The church, when it was born, did not meet on Sunday. I know I'm getting into your nerves because you like to come to church on Sunday. I'm going to help you or discourage you. If you are discourageable, you will be discouraged because you are going nowhere. But if you are going somewhere, you will be, something will jump in the inside of you and say, I'm living wrong, and I'm not going to live like this anymore. Sunday worship was an intention of the devil to weaken the church. Nobody is saying, and I'm not suggesting, I'm telling you, this is the truth. It's revelation. 6 days. How many days? 6 days they woke up early in the morning and they went round the wall. They didn't go round the wall on Sunday. How many days? Then on the seventh day, which is not Sunday, the seventh day is Saturday. It's not Sunday. So if you want to worship on a day, that right day to worship is Saturday. So you are all out of doctrine, Sunday worshipers. And the Seventh Day brothers will be very happy with me today, because this is going on air. And they'll be very happy because I'm speaking the truth. When they say, the Lord said, remember the Sabbath day to keep it holy. The Sabbath day is not Sunday. The Sabbath day is Saturday. Truth. If you don't like it, you just don't like the truth. But that's the truth.
Haleluya! Haya mambo wapendwa yako wazi, sio Wasabato peke yake wanaojua, wachungaji wote wanajua. Na nataka niwaambie hata wale walioko hapa Baricho wanajua Jumapili sio siku ya ibada. Kama unataka uzima wa milele, fuata maandiko ya Mwenyezi Mungu. Unasema nataka na mimi nitunze Sabato kuanzia leo hadi Kristo arudipo mara ya pili. Simama kwa miguu yako miwili mahali ulipo. Simama kwa miguu yako miwili mahali ulipo, ili kwamba tuweze kufanya maamuzi. Nataka nisome andiko hili tunaposimama, maana ni wakati ambapo watu wanafaa kufanya maamuzi. Najua baada ya kuondoka kwetu hapa kuna watu watakuja waanze kufundisha na waambie watu kwamba sisi si watu wa sheria, sisi tunaokolewa kwa neema. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia 1:6-9. Paulo anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine. Lakini wapo watu, na najua hata hapa Baricho wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa kutoka mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hii mlioipokea, na alaaniwe. Na watu wote waseme amina. Kama atakuja pasta hapa na awaambie watu Sabato sio Jumamosi, alaaniwe. Sikia mpendwa, ninaongea haya kwa kauli ya mbingu, na ninasema tena kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Amen.
Pendwa, sasa ni wakati wa kufanya uamuzi. Kama unasema Bwana, ninataka nisimame katika kweli yako, haya si maneno ya kubahatisha, huu ni ukweli wa Mungu. Kile tunachosema tunathibitisha kwa maandiko. Songa mbele tuombe pamoja. Songa mbele tuombe pamoja. Ninataka niombe na wale ambao wakunyesha mvua ili neno hili liweze kuwa hewani. Tuombalo ni kwamba baada ya mkutano huu Bwana akainyeshe mvua na mibaraka ikaweze kuwa juu ya nchi hii na Mungu aweze kuwainua watu wake. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, utukuzwe na kuinuliwa, upewe sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu na hapana mwingine aliye kama wewe. Asante kwa jioni ya leo na kwa kweli hii ambayo umetufunulia. Tunakushukuru kwa uongozi wa serikali ya eneo hili. Tunakushukuru pia kwa amani ambayo tumeiona eneo hili. Tunakushukuru kwa uvumilivu ambao tumepata mahali hapa. Tuombalo ni kwamba Bwana, tunapohitimisha mkutano huu, wakumbuke watu wako, wape mibaraka ya mvua, uweze kuwainua na kuwasimamisha katika kweli yako. Wale waliosikia kweli hii na wamefanya uamuzi, tembea pamoja nao, washikilie mkononi mwako. Hatua waliopiga kuja mbele isiwe tu ya hapa basi, bali wakaweze kudhihirishia hata na ulimwengu kwamba watasimamia kweli hiyo hadi Kristo atakaporudi mara ya pili. Jina lako na litukuzwe tangu sasa na hata milele, maana ni kupitia kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana.